Mkono wangu huu upate nguvu katika kazi niliyonayo kwa jina la Yesu. Mkono wangu upate nguvu, kwa maana imeandikwa, mkono wangu ukapate hela kwa jina la Yesu. Kwa maana imeandikwa, maji yakapata nguvu, yakaanza kauli ulizoumbiwa Bwana zitimize kwenye maisha yako. Ulikuwa umeibiwa, rudishiwa baraka zako. Ulikuwa umepokonywa, rudishiwa baraka zako kupitia sadaka uliyoitoa. Na achilia power ije juu yako, kila jambo likawezekana lisilowezekana. Kupita vitu vyote, kupata nini? Power. Kupata power. Kama ukuwepo basi, maana siwezi kurudi kule nilikotoka. Umeelewa mpenzi? Lazima upate nguvu. Ukikosa nguvu hata kanisani unaanza kusinzia, maana kuna nguvu inakushambulia. Someni wavaa katika ulimwengu wa roho. Lakini nguvu ya Mungu inapokuja, lazima nguvu za giza ziachie. Lakini kuna watu mmepata nguvu za kwenda kufanikiwa. Mtaona kufanikiwa wiki inayoanza Jumatatu. Anzia tu hiyo kesho. Kwa sababu hiyo nguvu inayokuja haiji tu kwa maneno, kwa vitendo. Eta waje. Nguvu inasababisha mali ije. Utaanza kuona mabadiliko. Unaenda machimboni utaanza kuona mabadiliko. Lazima upate hela. Sababu ya udhaifu. Sasa umepata power. Biblia inasema maji yakaongezeka mashariki, itaongezeka magharibi, itaongezeka kusini. Gunga tu. Nimefika sehemu nyingi sana. Kama pasta alivyosema, hata kukaa kwangu pale makao makuu ninakaa kwa muda mchache tu naenda kihuduma. Unajua ni nini? Lazima huduma ianze kuongezeka katika uso wa nini? Kwa sababu mtu una nguvu. Elewa? Umesikia waimbaji? Lazima huduma yako ikaanze kuongezeka katika uso wa nini? Mali yako ianze kuongezeka katika uso wa nini? Ianze kuongezeka, maombi yaanze kuongezeka, ibada ziongezeke. Hapo ndipo milima itazama, wanaokuloga watazama, uchawi utazama, maroho machafu yatazama. Kwa mikono 10 na ngapi? Unafikiri shida hiyo utaiona? Unafikiri umaskini ulionao utauona? Hautauona. Utaenda kuzama. Haleluya. Hicho nilikuwa na kuonyesha kitu kile jirani yako, lazima lugha ibadilike. Lugha ibadilike. Lugha ibadilike. Ya zamani itofautiane na lugha utakayopata leo. Umenielewa? Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4 inasemaje? Roho ya uzito hatutaki, si ndio? Lazima uwe na sifa. Kama ni msomaji uwe na hiyo sifa.
Watu wakaanza kusema kwa lugha nyingine
Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine
kama Roho alivyowajalia.
kama Roho alivyowajalia hapo hapo. Hapa pengine uko hapa unanisikiliza, lakini lugha yako ya zamani ni ya kuharibikiwa. Lugha yako ya zamani inanena magonjwa. Lugha yako ya zamani inanena uharibifu. Lugha yako ya zamani inanena kushindwa. Lugha yako ulionayo sasa hivi inanena magonjwa. Lugha yako unayozungumza saa hii ina